Na check up your timeline now, yo makulu niga Kolomeni Kimani. Hii ni MsafiFM, Msafi Media kama kawa. Lengo ni moja, kuweza kuzia akaunti ya baina info kibao zote ambazo waga zinafanya kutrendi kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo. That's what we say. Say yeah yeah. Ega mameni. Bana, siko peke yangu, niko na mtu wa kazi hapa.
Ramadhani Ngore Hussein Matatizo.
Yes, that's what we say. Bana, moja kati ya big news ambayo kwa sisi imezidi kutrend na kuweza kutumia sana vichwa basi ni info ambayo inamhusu mwanamuziki Rayvanny all the way from WCB, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. I hope kwamba unafahamu huo mchongo, ama sio? Au hujui bana? Wewe unajua. Sasa moja kati ya info kubwa inayozungumzwa bana ni kumhusu Rayvanny kuweza kuachia bonge moko la album ambayo iliitwa Sound from Africa ambayo ilikuwa na nyimbo takriban 23, ambapo nyimbo yake ya kwanza iliitwa Sound from Africa ambayo alimpa shavu J Plaza. Unajua sasa moja kati ya vitu ambavyo watu wengi wanavizungumza sana kwa sasa ni kwamba nyimbo moja ambayo ni nyimbo ya Tetema ambayo aliachia na mtu mzima Diamond Platnumz ndio nyimbo ambayo imekuja kuwa ni kubwa zaidi ndani ya albamu yake hii ya Sound from Africa. So watu wengi sana wakawa wanajiuliza maswali kwamba hii ni nyimbo ambayo ni remix na tayari ameshagaiachia nikafanya poa kinoma. Je, kwa nini imekuja kuwa nyimbo kubwa ndani ya hii album na kuweza basi kushinda nyimbo nyingine ambazo ziko ndani ya hii album ya Sound from Africa? So mambo yakawa ni mengi sana, watu wakazungumza kinoma noma, tukaona kama vile sio ni kesi, basi tukaweza kuisogeza ili kuweza kuishi nayo basi kuichambua, alafu zeni ikawa ni magoli. Niko na mkali Isa hapa. Oya Isa, unahisi kwamba ni kwa nini ngoma ya Tetema imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba imekuja kuziba kabisa hizi ngoma nyingine ambazo Rayvanny ameweza kuzicombine ndani ya albamu yake ya Sound from Africa?
Ise kwanza kitu ambacho nataka kukisema kwanza ni kwamba niwape pongezi kubwa WCB kwa ubunifu ambao wameweza kujiongeza.
Yep.
Maana naweza kusema kwamba huu ni ubunifu kwa sababu ngoma ambayo ilishafanya vizuri na iliendelea kufanya vizuri, alafu right now inakuja kutoka inakuwa iko vile vile, hamna mabadiliko yoyote, lakini bado inaendelea kufanya vizuri kufunika.
Well, okay. Yep. Vizuri zaidi.
Ni ubunifu ambao wameweza kufanya WCB kwa ujumla, lakini pia Rayvanny ameendelea kufanya vizuri sana katika albamu hiyo. Bwana, ngoma katika Sound of Africa, ngoma za Rayvanny Vanny Boy, kikubwa kiujumla nasema kwamba naziona mbali sana.
Yep. Okay.
Kwa mfano kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Lala akiwa Rayvanny pamoja na Jux, ngoma ambayo inafanya vizuri.
Oh. Na Jux. Yep.
Na katika ngoma ambazo ameziachia Rayvanny, naweza nikasema kwamba hile ni ngoma ambayo mimi naifuatilia sana na kuisikiliza kwa sababu design ni ngoma ambayo ina ubunifu ndani yake, umekutana wote wakali. Lakini kwa safari hii naweza nikasema kwamba design fulani kama Rayvanny ameamua kuvuka mipaka kwa sababu ukija ukiangalia ngoma ya Tetema ambayo ameiachia ni kama remix sasa mwenyewe amesema, lakini ukija ukiachia ngoma ya My Number One ambayo amefanya na mwanadada Zuchu, lakini right now amefanya na mwanadada kutoka kitu kama mwanadada fulani hivi mrembo kutoka nchi jirani, nawe ngoma ambayo inafanya vizuri sasa mpaka sasa hivi na kidogo kimeshatoka inafanya vizuri.
Okay. Yep. Yep. Yo, yep. Nice. Yep.
Sasa tukirudi katika ngoma ya Tetema, kwa wale ambao waliwahi hawajawahi kufanikiwa kutembelea katika albamu hiyo ama hawajawahi kuisikiliza ngoma hiyo ya Tetema, pengine unaweza ukaikuta YouTube na usielewe kama ile ngoma iko katika albamu ya Sound of Africa.
Yep. Africa.
Design kitu ambacho Rayvanny amejiongeza, unaweza ukaikuta YouTube na ukaiplay ukaisikiliza, lakini usifahamu ama usielewe kama ngoma ile iko katika moja ya albamu ya mtu mzima Rayvanny na imeshachiwa na ni ngoma ambayo imefanya vizuri.
Oh, yes. Kwa hiyo okay, kwa hiyo niseme kwamba huu ni ubunifu wa management nzima ya WCB kwamba imeweza kubuni hii njia kama njia fulani hivi ya kuweza kupiga viewers na vitu kama hivyo, ama ni aje, ikoje?
Naweza nikasema kwamba wewe umetembelea katika chaki yangu, umewahi kunielewa zaidi.
Yeah.
Naweza kasema kama vile kama ni gari umenipita alafu ukaenda kulidandia kwa mbele, pengine ungesimama pale pale ungenikuta.
Yep. Yep. I see.
Umenielewa kwa haraka zaidi kwamba wametumia ubunifu. Ile ngoma bwana imebadilishwa, design fulani imebadilishwa cover photo. Cover photo ya awali na ya sasa hivi imekuwa tofauti.
Yeah.
Cover photo ya awali imetolewa ikaekwa hii ya Sound of Africa. Alafu cheki sasa ngoma ilivyokuwa inafanya vizuri. Ukiangalia viewers pale chini, viewers zimekimbiza sana.
Okay.
Sasa kitu ambacho kiko hapo chini kwamba kwenye hizo viewers, tuzungumzie kitu kilichoko hapo kwenye viewers sasa.
Yep.
Kwa nini ngoma hii ni ya zamani alafu imefanya vizuri kuliko ngoma ambazo zimetangulia? Hivyo nataka kuniambia kwamba uwezo wa Tetema uwezo wa Tetema kwa right now ambao ameiachia una uwezo mkubwa wa kuifunika ngoma kama ya Lala ya Jux kwa sasa hivi ikiwa ndo mpya.
Okay. Oh.
Okay, yeah, mimi niseme kwamba inawezekana. Unajua, kwa mfano kama hapa nyumbani TZ watu wengi sana ama watu wengi hapa nyumbani Bongo wanapenda sana zile ngoma za kubang, hot club bangers na kuenjoy na vitu kama hivyo. So it may be kwamba hii ngoma ya Diamond pamoja na mtu mzima Rayvanny Tetema ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya kubang sana, yani ina vibe lake, watu wanapenda sana kupart kwenye maklabu, maclub bangers na show kama hizo. So enda ndo maana imekuwa ni ngoma fulani hivi ambayo watu wengi sana wanapenda sana kuisikiliza, lakini pia kuitazama na kuweza kudance, alafu zeni wana enjoy yani, wanaondoa kabisa mawazo nini nafana kwa ni faraga, au sio? Kwa hiyo it may be kwamba huenda ndo maana imeweza kuwa na viewers wengi sana na kuweza kuwa na nguvu ndani ya hii albamu ya mtu mzima Rayvanny itwayo Sound from Africa. Maana ndani ya hii album kuna nyimbo nyingi sana kali. Kuna nyimbo ya Zuchu ambayo aliachana na Rayvanny, My Number One, ni bonge moko la nyimbo kali, lakini pia kuna nyimbo ambayo Rayvanny ameachia na mtu mzima Jux, mtu fulani ambaye anafahamu sana muziki wa R&B, lakini pia ni ngoma kali. Lakini kwa nini hii nyimbo imekuwa ni kubwa zaidi? Na si kwamba sababu kubwa ni hiyo kwamba hii ni nyimbo ambayo ni Hot Club Bangers, lakini pia ni nyimbo ambayo Rayvanny ameweza kuachia na the big mwenyewe mtu mkubwa Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye ni nguli kabisa ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. So hiyo pia ni sababu ambayo imeweza kufanya hii nyimbo iweze kuwa na nguvu zaidi kwenye albamu ya mtu mzima Rayvanny all of the from pande za Mbeya. That's what we say.
Bwana, kitu ambacho nataka nikwambie Nick Mani ni kwamba pengine unaweza usizijue hisia zangu katika albamu hii ya Sound of Africa ya mtu mzima Rayvanny.
Yo. Yo.
Rayvanny ameimba vizuri, lakini kuna kitu binafsi mimi kama shabiki wake Rayvanny amenikosea sana.
Okay.
Rayvanny hapo nilitamani kwamba kuna baadhi ya ngoma fulani hapo angekuwa na mnyama kama Mr Blue. Mr Blue ni msanii ambaye namuelewa.
Mr.
Pengine nilitamani kwamba katika albamu hii pengine katika albamu hii nilitamani kwamba angefanya naye ngoma hata moja Mr Blue.
Bruce, kwa comment yako, kwa mawazo yako, kwa mawazo yako hapo. Yes, kwa mawazo yako.
Ukija ukiangalia Mr Blue amefanya ngoma nyingi sana kali na ameshirikishwa na uaga.
Okay. Okay.
Mr Blue akishirikishwaga bana haui, lakini anania uaga hachekechi, ni mtu wa kuua sana, anafanya vizuri sana.
Yo. Yo, yo. Mzama vibe nini mavoko.
Lakini imekuwa tofauti katika albamu hii.
Sana.
Pengine kwa sababu ameshafanya naye katika albamu iliyopita, maana tumeona ngoma Mama la Mama alifanya na Mr Blue na ngoma ilikuwa kali sana na ngoma ilifuatiliwa na ni ngoma ambayo imefanya vizuri.
Okay.
Right now kwamba tunaweza tukasema kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy katika albamu hii na ngoma yake hii ya Tetema design fulani kama ametudanganya mashabiki.
Okay.
Hii tunaweza kusema kwamba ni chenga ya kimwili kwa wale wafuatiliaji wa mpira.
I see. Okay, tuseme kwamba unajua kuna mwana hapa ameweza kuachia bonge moko la comment, naomba uweze kuidiscuss vyema hii comment.
Ndio.
Yeye anasema kwamba anaitwa Musa John. Anasema kwamba oya, Nikimani, mimi naona kama vile albamu ya Rayvanny imezimwa na kiki zake ambazo amezifanya yeye mwenyewe. Kwamba tumeona kwamba Rayvanny ameweza kuwa na kiki nyingi sana. Hii hapa anazungumzia masuala ya kiki ya Paula ambayo Rayvanny aliweza kuzungumza nayo sana. So anaamini kwamba hii kiki ndio ambayo imekuja kuua albamu nzima ya Rayvanny. Yaani anaamini kwamba kiki ya Rayvanny ile ya Paula ndio imekuja kufanyaje kumaliza albamu yake, na ndio maana kuna nyimbo nyingine bado hazina viewers wengi sana, lakini kuna nyimbo nyingine ambazo zina viewers wengi sana. So huenda kiki yake ya Paula ndio imekuja kuharibu albamu yake. Hii unaizungumziaje? Ni comment za mashabiki na wana ambao wanatusikiza right now.
Okay. Kwanza tuanzie hapo kwenye kiki.
Yep.
Unajua msanii kama msanii hauwezi career yako kuikuza kama huna kiki.
Okay. Kama una
Ndio maana WCB pale ukitaka kusainiwa, labda wamekukubali wanataka kukusaini, lazima wakuchukua kupeleke nyumbani kwenu wakapate baraka za wazazi, alafu kisha
oh. Sasa ni mkataba.
mzazi anapewa akiba ya maneno kwamba bwana mzee, mtoto wako tunamuingiza katika career ya muziki, na career ya muziki na mambo mengi.
I see.
Si ajabu ukaja ukasikia leo kumefanyika hivi. Kumbuka kwamba kuna skendo moja ilivuka kwamba mtu mzima Diamond Platnumz amepanda kwenye show Marekani akaanguka akafia huko huko, na watu wengi tukajua kwamba Mondi tunaletewa maiti huko, lakini mwisho wa siku ikawa tofauti.
Yeah. Yeah. Kwa amekufa. Yeah, yeah.
Kwa hiyo hiyo ni career ya muziki jinsi ilivyo, tunaipokea jinsi ilivyo, lakini kwamba jamaa alichosema siko naye mbali sana, yuko sahihi.
I see. Yep.
Lakini kitu ambacho Rayvanny ameweza kukifanya ni kwamba alivyotoa muziki albamu yake alitakiwa achukue time kubwa kuweza kuifanya kuibrandi albamu yake ikawa kubwa zaidi, lakini mwisho wa siku amechukua time kubwa pasipo kujua kwamba yeye ni msanii mkubwa na pengine Tanzania nzima tunamfuatilia kujua kwamba nini anafanya.
Oh. Sawa.
Mwisho wa siku akajisahau akachukua time yake kuweza kuspendi na mwanadada, alafu mwisho wa siku album design fulani kama vile ikafanyaje ikafa.
Mapenzi ni mazito. Oh, unajua. Kama nyuzi.
Kuna kiclip bwana Nikimani kinaendelea katika mitandao ya kijamii YouTube of course.
Yep. Yep, yep.
Tumemwona mtu mzima Mbosso Khan baada ya kututangazia Mbosso Khan kwamba anaachia albamu.
Yep. Albamu yake Suni, Destiny.
Tumeona kwamba yuko studio anaandaa ngoma, alafu design fulani kama kavaa headphone alafu anapiga Kya Mondi akamwambia bwana, ulete upumbavu wako tu afu albamu iharibike.
Yep. Okay. Tulie.
Unaona kwamba ni jinsi gani unamuona kwamba Mondi yuko tayari kuweza kufanya kitu kikawa kikubwa, na anaonekana ni mtu ambaye yuko serious na kazi kuliko mambo mengine, na ndio maana clip ile ilivyovuja tukamwona Mondi design fulani ana kama vile amepaniki kwa kile ambacho anakifanya Mbosso, lakini of course mimi namuelewa Mbosso ni mtu ambaye hakosei.
Yep. Yep.
Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kukisema nikizungumzia katika Tetema ni kwamba mtu mzima Rayvanny Vanny Boy bwana ametudanganya.
Yo, yo.
Wewe shabiki ambaye unafuatilia Sound of Africa ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ni kwamba Rayvanny bwana ametudanganya.
Yo.
Ile inaitwa chenga ya kimwili, kwamba ngoma ni ile ile ambayo ameweza kuiachia awali, isipokuwa akabadilisha photo cover, lakini viewers zilizoko pale na viewers zilizoko kule ni kwa vile vile.
Photocopy, fanya edit.
Mpaka leo ukitaka kuamini hichi ninachokisema, fuatilia katika viewers ya ile ngoma ya zamani na ngoma ya sasa hivi, utaona kwamba viewers hakuna kilichoongezeka, viewers ni zile zile zinavyokwenda.
Yo, baba. Au si? Bana, pongezi kubwa sana kwako. Hii ni MsafiFM ya Msafi Media. Mimi naitwa Nick Man, nilikuwa na mkali Isa kama kawa, na tunamaliza yani kama hivyo mwanangu. Zidi kucheki nasi kwenye page yetu ya Instagram kama Msafi Media, lakini pia tufollow pale kwenye YouTube na uzidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao.